Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Ni nia kila mmoja kutaka kufahamu kwamba msanii anayemshabikia sasa hivi akija kuwa mkongwe atatamani kuwa kama msanii gani ambaye alimtangulia kwenye game ya Bongo Flava. Nadhani hili ni swali ambalo kila mmoja anatamani kuona msanii upcoming artist akiulizwa na kusikia majibu yake. Kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri kwa sasa hapa Tanzania, kina Marioo, Jay Melody, Kusah, Lody Music na wasanii wengine mbalimbali. Nadhani sina haja ya kuwataja wote, lakini ni wengi sana ambao kwa sasa wanafanya vizuri kwenye game ya Bongo Flava. Na nadhani moja kati ya mambo ambayo ungetamani kujua ni kwamba kama ataulizwa kwamba msanii gani wa Bongo Flava una feel kuwa kama yeye utakapokuja kuwa na umri kama wa kwake, ni wengi ambao mnatamani kusikia swali hilo na ni wengi ambao mnatamani kusikia majibu yao. Sasa leo nimekuletea video hii nikiwa na majibu ya mwanamuziki Marioo ambaye alijibu baada ya kuulizwa swali hilo la kwamba kama akija kuwa mkongwe kwenye game angetamani kuwa kama nani. Na majibu ya mwanamuziki Marioo yalisema kwamba angetamani sana kuwa kama mwanamuziki Alikiba. Inaonekana star wa muziki Marioo anajifunza vitu vingi kutoka kwa King Alikiba, kwani amesema anatamani siku akiwa na umri kama wa Alikiba basi awe na tabia zile zile kama zake. Ina maana Marioo anavutiwa sana na tabia ya Alikiba katika mambo mbalimbali, mambo fulani fulani. Unajua Alikiba ni mtu mwenye tabia nyingi nyingi sana, so yawezekana Marioo kuna vitu vingi ambavyo anajifunza kutoka kwa Alikiba. Akiwa kwenye mahojiano na Planet Bongo ya East Africa Radio, ameyaweka hayo wazi kwamba anatamani sana kwamba akiwa na umri kama wa Alikiba, basi anatamani kuwa kama Alikiba. Marioo ameongeza kwa kusema kwamba moja kati ya vitu ambavyo anavyovionaga ndani ya Alikiba ni kwamba Alikiba ni mtu mwenye hofu sana ya Mungu, na ndio maana mpaka leo yupo alipo, hata hashuki wala hapandi, anabaki pale pale. Hakuna mtu ambaye anamtikisa katika himaya yake, kwa kuwa Alikiba ana hofu sana ya Mungu. Marioo amenukuliwa akisema, hata mimi natamani siku nikiwa mkubwa natamani kuwa kama Alikiba kwa sababu ana utu sana, na hisi ndio sababu mpaka leo yupo alipo na ana hofu ya Mungu. Amezungumza hivyo Marioo. Marioo kuna mengi sana ambayo alizungumza, anaendelea kunukuu yale ambayo Marioo alinukuliwa akizungumza kwenye kipindi hichi cha Planet Bongo cha East Africa Radio. Marioo aliendelea kwa kusema hivi, nakumbuka kuna siku tuko Moshi aliniuliza kama nishawahi kusoma madrasa, nikamwambia hapana, na kuna muda huwa na walaumu wazazi kwa nini hawakunipeleka, ila yeye aliniambia nisiwe na walaumu kwani nitakuwa na wadidimiza. Marioo, star wa muziki Marioo, anatarajia kuweka historia kwenye muziki wake kwa mara nyingine tena leo Mei tarehe 12, 2023 pale Warehouse, ambapo ataachia The Kid You Know Deluxe Edition na kutambulisha video 4 mpya. Tiketi zinapatikana sehemu ambazo Marioo alitangaza mwenyewe huko kwenye mitandao yake. Sasa nadhani umepata kitu kutoka kwa Marioo. Anakuambia kwamba anatamani sana akija kufika makamu ya Alikiba basi awe na tabia kama yake, kwa kuwa Alikiba ni mtu ambaye ana hofu sana ya Mungu na ana upendo na ana nidhamu pia, na ndio maana miaka nenda miaka rudi amekuwa yuko pale pale alipo bila kushuka, kwa kuwa ni msanii ambaye ana utu ndani yake. Marioo alizungumza hivyo kupitia Planet Bongo East Africa Radio. So sisi kama ilivyo kawaida tunaendelea kureview yote ambayo yanaendelea kutoka kwa mastaa mbalimbali, na tunakujuza yote kupitia hapa hapa Mino TV. Kubwa unalotakiwa kufanya ni kwamba hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ili all notification wa kwanza kupokea, ujue kipi kinachoendelea kutoka kwa mastaa wako pendwa wa Tanzania, East Africa, Africa na worldwide pia.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.